Mpenzi mtazamaji wa Light of Nation Ministry, karibu na kukaribisha kwenye kipindi hiki. Napenda nikupe ratiba ya ibada zetu zinazopatikana kwenye huduma hii ya Light of Nation Ministry. Huduma zetu ni Jumanne, tunakuwa na ibada hapa yanaonana na mtu mmoja mmoja, deliverance, ambao tunaanza saa 12 ya asubuhi mpaka hapo baadaye kulingana na mazingira ya watu wanaokuwepo. Kwa hiyo nakukaribisha sana kwenye ibada hiyo. Mungu akikupa neema, fika nikuhudumie. Mungu amenipa karama ya unabii. Unapokuja kwangu hauhitaji kujieleza. Unahitaji kukaa kwenye kiti nikueleze mambo yako yote. Takueleza mwaka uliozaliwa, takueleza tarehe uliozaliwa na vitu vinavyoendelea kwako tangu siku umezaliwa, umetoka kwenye tumbo la mama yako.
Baba mdogo.
Mdogo wako, mtoto wa mama mdogo, Baba mdogo, una shida gani na yeye?
Wa baba mdogo. Hapana.
Hauna shida naye yoyote, wala baba yake mdogo hauna shida naye, hauna shida naye.
Ndio.
Kuna watu wawili wamekuja nje, wanasema wanakutafuta wewe, na nasikia wanasema haya yote wewe ndio unayazua.
Hapana.
Kuna shida gani kwenye familia?
Sijajua.
Haujajua kuna shida gani? Kuna watu wawili wamekuja na ni wanawake, alafu mmoja anamwambia mwenzake, jitambulishe, wewe ndio tatu, jitambulishe, jitambulishe, jitambulishe. Kuna shida gani? Wanataka wakuharibie, wanataka kukuvuruga, umenielewa?
Ndio.
Wanataka kukuvuruga. Unataka wakuvuruge?
Hapana.
Kanisa, haleluya! Tuwaache wamvuruge au tuwavuruge wao? Amen. Kanisa, tuwaache wamvuruge huyu dada ama tuwavuruge wao? Sogea hapa, inua mikono yako juu. Karabasata ramazaka. Taarifa mlizokuja nazo zinawarudia, na hivyo mlivyokuja navyo havitampata mwanamke huyu. Ameamua kusimama kwa miguu yake na kulitia jina la Mungu aliye juu. Kwa hivyo kuanzia leo hamna nafasi ndani yake. In the name of Jesus. Come out. Out in the name of Jesus. Toka! Kila roho ya uharibifu ikachomoke. Kantora papa shete keke serere shararababa sata kararamazikia. In the name of Jesus. Hakuna roho yoyote itakayokaa kwako, wala hao waliokufuata wakamate moto kwa jina la Yesu. Kanisa sema kamata moto. Sema shika moto. Hapo mlipo mlietumwa, kamata moto, kamata moto. Aya, shika, tupa moto, tupa, tupa, tupia, tupia moto. Naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala, napatikana Kawe, Kawe Ukwamani. Kwa hiyo unapokuja Kawe, unapoitafuta Kawe, maana yake unatafuta mazingira ya kunipata. Napatikana hapa Kawe Ukwamani. Kituo cha kushuka kinaitwa Masai. Kwa hiyo panda gari yoyote unaotokea Tegeta, panda magari yanayokuja Kawe, mwambie konda akushushe kwa Masai. Ukishuka kwa Masai, angalia mnara wa simu. Huko mnara mmoja tu hapa kwa Masai. Unapopata huo mnara, umefika mahali nilipo. Unatoka Mbagala, unatoka wapi, panda gari za Kawe. Wewe tafuta gari ya Kawe. Popote unapoisikiliza tangazo hili, tafuta gari na kuja Kawe. Ukitokea tofauti na njia unaotokea Mwenge kuja Kawe, tafuta mahali wanapoita Lugalo, fremu za Lugalo za jeshi mpya. We shuka hapo, ukishuka hapo mnara wa simu unauona. Huko mnara mmoja tu. Ni kama mita 50 kutoka barabara ya lami mpaka mahali tulipo. Kwa hiyo nakukaribisha, karibu. Ratiba yangu nyingine ni siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano ni ibada ya kinabii, ibada ya unabii, ibada ya uonaji. Leo kuna uchumba wa mtu unarudia, na huu uchumba hautavunjwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Naona hicho kitu.
Yes.
Kuna uchumba wa mtu unarudi, na huu unaporudi hakuna atakayevuruga.
Unarudi. Amina.
Ungeitika amen.
Amina Baba.
Itika tena amen.
Amen Baba.
Unaitwa nani wewe dada? Wewe umekaa hapo umefunga baibui yako. Hivi ni baibui ni nyeusi. Unaitwa nani? Amen. Yule mkaka aliyekwambia mimi wewe nakutaka uwe wa kwangu, ukaenda ukamshirikisha dada yako, anarudi, anakuja kwako. Anakuja sasa, au amekuja pekupeku au amekuja na viatu, mpokee huyo wako. Utampokea, hautaficha tena.
Nitampokea.
Kwa hiyo unapofika kwenye ibada ya Jumatano, huo umefika kwa ajili ya Mungu akuonekanie mambo yako. Ni Mungu anayaona mambo yako bila wewe kuyasema, yanaonekana wazi. Ndio maana tumeipa ni ibada ya kinabii. Siku ya Jumatano ni ibada ya kinabii, lakini siku ya Ijumaa ni ibada ya maombi na maombezi.
Popote walipokufungia, popote walipokufungia, hapo walipokuweka kwenye hicho kizimba, na kuchomoa kwa jina la Yesu, na kuchomoa kwa damu ya Yesu. Pasua, pasua, pasua. Zama rohoni, zama rohoni, zama rohoni. Kuna mahali wamekuweka, kuna mahali wamekuweka, kuna mahali wamekupachika, kuna mahali wamekufunga. Kata hiyo kamba, hiyo kamba nyekundu, hiyo kamba nyeusi, hiyo kamba kata, ikate, ikate, ikate. Hiyo upande wako juu, kata kabisa. Hiyo mikono yako kata, kata hiyo kamba, kata, kata hiyo kamba, kata, kata kushoto, kata kulia, kata hiyo kamba, kata, kata, kata. Tupa moto, tupa, tupa, tupia, tupia moto, tupia waondoke na moto, tupia, tupia moto. Hao itakuwa sababu huko aendako, kwa jina la Yesu, huko aendako. Hivyo vibuyu vinawaka moto, hivyo vibuyu vinawaka moto, hivyo vibuyu vinawaka moto, hizo tunguli zinalipuka, zinawaka, zinawaka, zinawaka. Tupia.
Wakati mwingine tunakuwa na ibada za shuhuda, hizo zinatokea katikati. Kwa ushuhuda utaziona zikifuata hapo.
Naitwa Monica Mokiwa.
Monica
Mokiwa.
Mopiwa, nini Mungu amekutendea?
Kila siku nanusurika kuumwa na nyoka.
Mtu mmoja asimame nyuma ya mama. Nini Mungu amekutendea?
Mungu amenitendea, nyoka alitaka kuniuma huyu hapa.
Aha, nasikia hicho kitu hapo. Nasikia hicho kitu hapo. Na ni juzi nilikuwa nazungumza na huyu mama, yeye na mwenzake juu ya nyoka. Umeelewa? Nyoka. Nyoka.
Basi ndio nikaingia ndani. Nyoka alikuwa haendi popote baada ya ile ibada ya chumvi iliyotupa chumvi.
Baada ya ibada ya chumvi.
Tulienda
Hivi niligawa lini chumvi?
Jumatano.
So useme Jumatano.
Jumatano.
Rudia tena.
Jumatano.
Rudia tena. Sema wameshikwa.
Wameshindwa.
Wamekamatwa.
Wamekamatwa.
Hawatakimbia.
Hawatakimbia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina.
Wameshikwa.
Wameshikwa.
Wamekamatwa.
Wamekamatwa.
Hawatakimbia.
Hawatakimbia.
Nilikupa ile chumvi nikakwambia nenda kafanye mambo. Amen. Ehe. Ukaitumiaje ile chumvi?
Ile chumvi nilichimbia mlango wa kubwa wa wapangaji.
Ulichimbia mlango mkubwa wa wapangaji.
Wa kutokea.
Wa kutokea.
Nikaja nikachimbia mlango mwingine, nimeweka geti la Siku nataka nitoke, yule nyoka kidogo anigonge. Kuna maji ulitupa kwenye chupa, ukasema ukiona kitu chochote umwagie.
Ndio. Ndio.
Nikaingia ndani nikaenda kuchukua maji.
Ndio.
Nilivyomwagia maji yule nyoka anazunguka tu, haendi popote, yuko pale pale.
Ndio. Punga mikono yako hivi. Mwambie mwenzako kilichojificha lazima kifichuliwe. Rudia tena, kilichojificha lazima kifichuliwe.
Kilichojificha lazima kifichuliwe.
Na hawezi kufa, maana sumu tulishaimaliza. Amen. Tulishaifuta. Sema tulishaifuta. Huyu nyoka unamuona kwenye hiyo simu, si kanyoka, ni nyoka. Hiyo simu haizoom. Unanielewa? Hiyo simu inayoonyesha hiyo picha haiwezi kuzoom. Kwa hiyo kapigwa kama alivyopigwa. Unaona ni nyoka mkubwa. Alikuwa wapi siku zote? Na huyu mama anakaa kati kati, kati kati, Kawe kati kati, sio kwenye nyasi, Kawe kati kati. Imagine, angalia nyoka unayemuona hapo. Ni bora hapa ni pembeni, kuna majani, kuna mto huko hapa, nyuma tu hapa kuna manyasi mengi mpaka bandari, mpaka huko bondeni huko barabara ya lami. Lakini huyu yuko katikati. Nani najua kanisa la KKKT lilipo, soko jipya. Nyoka huyu anakaa wapi? Mkubwa namna hii. Tikisa mwenzako mwambie anatoka wapi? Ni sawa na useme Kariakoo sokoni kukatokea nyoka. Amekufa bila kupigwa, kafa kwa maji na chumvi. Ungesema fire wewe, ungenyanyuka hapo juu, ungepaa juu kabisa. Wewe ungemtafuta Mungu, ungemuelewa Baba aliye juu. Sema watakufa wengi, watakufa wengi, watakufa wengi. Sema fire. Kaa chini, kaa chini. Amekufa bila kirungu, kafa kwa maji na chumvi. Na wengine watakufa hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Na watesi wako wakufe wakate roho. Itika amen.
Na sio huyo nyoka tu, niletewa jogoo likubwa likafa kwenye migomba.
Wewe na kuku, sema watamalizika. Wewe haujasema vizuri. Wewe haujasema vizuri. Na jogoo, sema wapigwe mpaka kufa. Rudia, sema wapigwe mpaka kufa. Haujasema vizuri. Unamwogopa mjomba wako, rudia tena. Unamwogopa mama yako, sema tena wewe. Unamwogopa mkweo, sema tena wewe. Wale mlioko nje hamsemi, sema mlioko ndani. Wapigwe mpaka kufa. Amen.
Alafu tena nilichumaga mboga, nyoka aliingia ndani ya beseni la mboga na ni mambo mengi. Nyoka aliingia kwenye beseni la mboga, naye alitaka kuniuma lakini alishindwa.
Sema Bwana ametutetea. Sema Bwana ametutetea. Sema Bwana ametutetea. Na aendelee kukutetea kwa jina la Yesu. Itika amen. Itika amen.
Amen.
Wale wote ambao wametoa ushuhuda huu nitautaka baadaye. Msiondoke, nionane na nyinyi. Ungeni mikono yenu, semeni tumepokea. Mungu na akubariki. Kuna kingine mamangu?
Alafu siku moja tumetoka huku kwenye ibada. Tulipotoka huku tumelala usiku, kuamka asubuhi tunakuta paka likubwa limekufa kwenye migomba.
Ai! Amepiga ndumba mpaka akachanganyikiwa, kazima moto. Haujaelewa wewe. Watajigeuza kuwa kama paka, tutawakuta wamefia madirishani, tutawakuta wamefia kwenye migomba. Wewe paka ni mgumu kufa, alikufaje? Sema watakufa sana. Sema watakufa sana. Kwa jina la Yesu sema fire.
Manake baba, mimi hapa nilielekezwa na mtu.
Amen.
Nimetembea sehemu nyingi lakini sikufanikiwa. Mpaka nilikuwa naambiwa mchawi. Na mimi sio mchawi. Nikaja kwa baba, baba akaniambia mbona ni kwako kuchafu.
Ndio.
Ndio baba akaanza kunisaidia mpaka leo nimesimama.
Asante. Niliona hayo mauzauza, nikamwambia kimoja baada ya kingine kitajidhihirisha. Bado kuna mbwa anatakiwa kufa. Mwangalie mwenzio, mwambie kuna mbwa anatakiwa akate moto nyumbani kwake. Utasikia ushuhuda muda mfupi. Kuna mbwa ataletwa ila atakata moto kabla yatimize aliyokusudiwa. Amen. Mpeni Mungu makofi ya shangwe. Asante kwa ushuhuda. Mungu akubariki mama. Karibu tena.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Fuatilia, fuatilia. Ingia kwenye akaunti yetu, utaona. Tutakutumia hapo akaunti yetu inaitwaje, utaiona hiyo akaunti. Ingia hapo, utajifunza vitu vingi, utaona vitu vingi na vitakuwa baraka kwako kwa sababu vitakusaidia sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Jumatano tunaanza saa 10 mpaka saa 12, saa 1. Mungu anakuwa ametusaidia, tumemaliza hiyo ibada. Ijumaa pia tunaanza muda huo huo, ni saa 10, kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12, saa 1, saa 2 tunakuwa tumemaliza. Kwa hiyo tunakukaribisha kwenye hizo ibada zote ambazo zinaendelea kwenye hii ibada ya hapa Light of Nation Ministry. Karibu sana na Mungu akubariki. Lakini kuna ibada mbili ambazo zinapatikana kwenye Light of Nation Ministry. Ni ibada ya Jumatatu ambayo ni ibada ya private. Yaani unahitaji kuniona private, hauhitaji msongamano wa watu wengi. Unataka kuniona wewe kama wewe. Unanitafuta siku ya Jumapili saa 2 usiku au saa 3 usiku, simu yangu inakuwa on, kwaona kupokea na kupangia muda wa kufika wa Jumatatu. Na siku ya Alhamisi vile vile unanitafuta Jumatano saa 2 usiku ama saa 3 usiku na kupangia muda wa kufika siku ya Alhamisi. Unapopiga simu naipokea mimi mwenyewe, apokee mtu mwingine simu yangu. Na namba ya kutumia ni hii 0717 54 55 92. Nairudia tena 0717 54 55 92. Naipokea mimi mwenyewe. Kwa hiyo nakukaribisha. Hiyo ndio ratiba nzima ya ibada zetu za hapa. Siku ya Jumapili tuna ibada mbili, wakati mwingine tunakuwa na ibada moja. Kwa hiyo ikiwa ni ibada mbili, tunaanza ibada yetu ya kwanza saa 1 kamili. Tuko kwenye huduma, tumeanza huduma mpaka saa 4:30. Baada ya hapo inafuata ibada nyingine ya pili saa 4:30 mpaka saa 9, saa 10 tunakuwa tumemaliza. Karibu sana mpenzi mtazamaji wangu wa Light of Nation Ministry, ninakukaribisha na Mungu akutie nguvu. Karibu sana, ninakukaribisha. Mungu asimame na wewe kwenye mazingira yote utakaonisikia. Ninaitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala. Narudia, naitwa Nabii Geoffrey Gabriel Makala. Ninapatikana Kawe Ukwamani, Dar es Salaam, Tanzania. Napatikana Kawe Ukwamani. Unaponitafuta njoo Kawe, utanipata. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Nimekwambia sielezwi mambo ya mtu, mimi nakueleza mambo yako. Kuna mazingira gani amepita wapi, umetokelea wapi, ni kazini, ni mambo ya mahusiano, ni vitu havieleweki, ni Mungu ananipa na kupa wewe. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nakukaribisha, karibu, na Mungu akubariki. Acha nikuombee. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu huyu anayenisikiliza na kunitazama. Nami natamka baraka na neema juu yake, na nena baraka juu yake, na nena mafanikio juu yake, na nena kuinuliwa kwake. Mungu, unaona jinsi anavyopitia, hayo anayopitia unayaona, na jinsi ambavyo moyo wake umejaa machozi, jinsi ambavyo moyo wake umejaa simanzi. Mungu, nakusihi kwa neema, acha iwe faraja. Mkono wako wenye kubariki na uwe juu yake, na ukayaondoshe yote yanayoendelea ndani mwake kinyume chake, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo Kristo Yesu. Awe mzima, baraka zionekane kwake, mafanikio yaonekane kwake. Kwa utukufu wako Mungu Baba, nimeomba na kushukuru. Amen. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Amen. Thank you. Ubarikiwe na Mungu.